Mafunzo haya ni muhimu kwetu sote, kwani yanalenga kutuongezea ujuzi na ufanisi wa kutekeleza jukumu hili la kuielimisha jamii kuhusu ubaya wa rushwa na kuihamasisha jamii ili ishiriki kikamilifu kwenye mapambano dhidi ya rushwa kwa kuzuia, kukemea na kutoa taarifa za vitendo vya rushwa. Kupitia mada itakayowasilishwa muda ambao sio mrefu, tutajifunza kwa pamoja mambo mengi muhimu ambayo yataleta tija katika kutekeleza dhana nzima ya kuzuia rushwa katika uchaguzi. Mkoa wetu wa Mwanza unapatikana kanda ya Ziwa, na kwa mujibu wa sensa ina jumla ya watu 3,699,872, lakini ina wilaya 7, ina halmashauri 8, ina majimbo 9, ina kata 191, ina vijiji na mitaa 889, lakini na vitongoji 3448. Kwa hiyo ni wajibu wetu sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafikia maeneo yote haya, na ndio maana mwanzoni tuliwashirikisha waandishi wa habari, vyombo vya habari, lakini wiki iliyopita tulikutana na viongozi wote wa dini katika mkoa wetu kuhakikisha kwamba hii elimu ambayo tunataka iwafikie kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka kesho, wananchi wote tunawafikia kupitia katika maeneo yote, sio tu asasi za kiraia, sio tu kupitia kwenye viongozi wetu wa dini makanisani na kwenye misikiti, lakini pia vyombo vyote vya habari. Na ndio maana hata leo wakati tumewaalika hizi asasi za kiraia na sekta binafsi, ni muhimu sana kuwaita vyombo vya habari katika kuhakikisha kwamba elimu hii tunavyozungumza na wenzetu wa asasi za kiraia tunaelewana vizuri, tunapitishana vizuri kupata dhana nzima ya kuzuia na mapambano dhidi ya rushwa kuelekea kwenye chaguzi zetu zilizoko mbele yetu. Kwa hiyo kwa kusema hayo, niseme kwamba taasisi za azaki na sekta binafsi zina nafasi kubwa ya kuzuia rushwa kutokana na ukweli kwamba katika utekelezaji wa majukumu yenu mnakutana na jamii mara kwa mara. Kwa hiyo mna wajibu namba moja, kuwakumbusha na kuelimisha jamii kuhusu maadili mema, umuhimu wa kutoshiriki vitendo vya rushwa na madhara ya rushwa katika uchaguzi. Lakini namba mbili, tutabadilishana uzoefu wa namna bora ya kukuza maadili na kuzuia vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi.
Niwapongeze kwa kuona kwamba kuna haja pia ya kuanza na chaguzi hizi za serikali za mitaa, ili sasa mwisho wa siku zitusaidie kupata viongozi ambao wanaweza wakaleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo asasi zilizoko hapa nafikiri ni jukumu letu sasa kuona ni namna gani ambavyo sasa tunaweza kwenda na kusimama kidete kuhakikisha tunapata viongozi sahihi. La sivyo tutakuwa tunalalamika kila baada ya miaka 5 ni malalamiko, kwa sababu leo rahisi ni ngumu kujua kwamba Mahina kuna changamoto 1, 2, 3 kama hakuna viongozi ambao ni makini na wanaweza kutambua vipaumbele vya maeneo yao na kuweza kupeleka katika mahala ambapo panahusika.
Jina naitwa Christina Chigiri Mnana Mwiye. Nashukuru sana TAKUKURU
CHAWATA, eh?
CHAWATA kujua makundi maalum ya watu wenye ulemavu kufika kwenye ofisi zenu. Tulikuwa hatujui, ndio mara ya kwanza wengine kuingia hapo. Kwanza kabisa mimi nilikuwa sijui kama mwenyekiti wa mtaa, serikali za mtaa, kama anafanya kazi siku mbili tu, mimi nilikuwa sijui. Sasa leo ndio nimefahamu. Swali langu linajenga hivi, je, mimi nina shida sasa muhimu na inatakiwa mwenyekiti huyu akanigongee barua yangu siku ya leo, na siku hiyo haruhusiwi kuingia ofisini, na siku inayofuata haruhusiwi kuingia ofisini. Nitafanyaje ili nigongee muhuri ile barua yangu iende sehemu husika nakoipeleka? Naomba swali langu